Time katika siku ile, kutokana na vitu ambavyo vilikuwa sio vya msingi ambavyo vilifanywa katika siku ile. Kisugu, wewe ni shabiki wa soka, unaoangalia watani zako na nadhani pia ulifuatilia tamasha la wananchi katika siku ile. Kuna kitu gani ambacho kwa upande wako unaweza ukakizungumza kwa kile ambacho nimekisikia kijadiliwa sana hata na wachambuzi wengi wakubwa, media nyingi kubwa wakichambua kwamba Yanga walifeli katika mpangilio katika siku yao ya Yanga Day, siku ya wananchi?
Kwanza kabla sijasema waandishi, nahitajika nanyi muwe mashahidi. Kwenye sherehe ya mwananchi mlipewa viti vya kukaa? Mlipewa? Thamani yenu waandishi wa habari, mlikuwa mmesimama na wananchi juani, mnasimama kila kona. Thamani yenu kama waandishi wa habari siku ya mwananchi mlipewa?
Eh?
Kabla tujaingia huko, ili kujua kwamba shughuli ilikuwa kwenye mpangilio na ilikwenda sawa sawa, nyinyi waandishi wa habari hususan wewe Bato TV na wengine mlikuwepo, mlipewa thamani yenu kama waandishi
Katika dimba la Mkapa.
siku ya mwananchi?
Hakuna wengine walikosa, lakini wengine walipata.
Nasema hivi, sikiliza swali. Mbona mimi ukiniuliza najibu? Wewe mashaka yako nini? Nyinyi si mlikuwepo siku ya mwananchi, hamkuwepo?
Ndio tulikuwepo.
Mlikuwepo pale, mmefika saa ngapi?
Mapema sana.
Saa 5, saa 4 mmefika, si ndio?
Ndio.
Swali langu mimi dogo, mlipewa thamani kama waandishi wa habari kupewa vitu kukaa kwa muda wote? Si swali dogo tu hilo. Ajibu.
Hapana.
Toa sauti watu wakusikie.
Wananchi bwana wanasema bwana Mr. vipi bwana?
Sasa kama nyinyi waandishi wa habari hamkupewa thamani, kuona namna thamani yenu ikoje, unataka tujadili shughuli ilikuwa iko sawa sawa?
Wananchi
Ilikuwa shughuli iko sawa sawa? Shughuli zote duniani ambazo zinakwenda kwenye mpangilio zinakuwa na utaratibu na ratiba zake. Ndio kwa mara ya kwanza shughuli msanii anapanda mtu kwenda kumwambia bwana muda umekwisha.
Yaani mtu anaimba mpaka sasa anastuliwa sasa bwana vipi?
Sasa msanii mwenyewe aligonga vyoo.
Hivi unadhani kama ambavyo inazungumzwa.
Iko hivi. Siku zote kwenye maisha ukitaka kufanikiwa nenda na muda. Na siku zote katika maisha ukitaka kufeli pishana na nini? Na muda. Sisi Waislamu, ili muda uende vizuri, ili upate pepo ya Mungu, unaambiwa ukitaka kuswali jamaa lazima uwe saa ngapi? Saa 7. Wakristo rudi kwenye misa. Ukiambiwa misa saa 12 ukaenda saa 4, hujapishana na muda. Nendeni mkawaambie wajifunze kwenye muda.
Ona mechi ilianza saa 4 kasoro, saa 4 usiku kasoro. Unaona makamu wa rais kaangalia kipindi kimoja tu akaondoka. Ona shughuli ngumu hiyo.
Hivi unaamini kama wewe mwandishi wa habari kupewa thamani, nani anaweza kupewa thamani nyingine? Na ili kwa ushahidi semeni waandishi wa habari nanyi mmekuwa wanafiki. Waliopewa viti watu wawili, na ndio maana hata content walipewa media mbili.
Media mbili.
Nyinyi mlifanya interview na msemaji wa Yanga.
Hapana.
Yule aliyojificha kwenye Obi Van, mliongea naye?
Hivi kitu gani kilimsibu yule?
Kwanza nyinyi mliongea naye?
Sio tukumpata.
Kwa hiyo waandishi siku ile hakupata bahati ya kuongea naye. Inawezekana vipi msemaji mkubwa wa klabu kama ile, tamasha mnasema kama lile limekwenda kwenye mpangilio, alafu yeye akakataa? Hakuona yule mwandishi alikuwa bora, waandishi Johnny, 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 Johnny.
So nasema sasa sio msemaji yule, nasema kapewa kitengo kingine. Msemaji mwingine, Haji Sande.
Sisi tulikuwa na tamasha la 16. Wao walikuwa na kitamasha cha 6.
16 kwa 6
Kilichoangusha walitaka kushindana na kutaka kuonyesha. Walitakiwa wastiki kwenye uwezo wao, na wao kama wasita wastiki huko. Sisi na 16 yetu, lakini kuna mambo mengine tunajifunza. Nikupe siri, uzinduzi wa African Football League. Sisi kama Simba kuna vitu vingi tulijifunza kutoka pale. Na ndio maana leo nenda kaangalia mpangilio kuanzia wasanii, nenda kwa ma DJ, kila kitu kilikwenda kwenye mpangilio wake.
Kwa wakati.
Kila kitu kilikwenda kwa wakati. Leo kama unatangaza sikukuu, maana yake anakuja sikukuu anabeba familia zake. Mechi unakwenda kuanzia saa 4 anaondoka saa ngapi na familia yake kwenye nyumbani kwake?
Na Alikiba akapiga bonge la show pale.
Wewe umeona wapi mpangilio ungekuwa mzuri, msanii wamekwenda kunyang'anyana maiki? Mimi ushahidi kwenye simu ninao. Nyie mkuona? Hamkuona nyie waandishi? Au ndio maana msemaji alikataa kusema na nyinyi kwa sababu anajua mngemuoji. Hamkuona wasanii wakubwa wananyang'anya maiki juu ya nani stage? Haikutokea.
Kazi ilikuwepo, shughuli kweli kweli Kisugu.
Unajua nyinyi uoga wenu ndio unasababisha mnasimama mnafikiri labda vile mnaimba gwaride.
Sisi hatuna woga, ila sasa tukiongea sisi tunaonekana watu hawachelewi kukwambia wewe bwana unaongea kwa sababu wewe Simba au unaongea wewe Yanga.
Ndugu yangu Matole siku ile mlikaa sehemu, nilikuwa namwangalia bwana, kashika kamera yake mpaka namuonea huruma, anasinzia na kamera hivi.
Hajui arekodi nini.
Brother, kusimama sio mchezo.
Kisugu, moja kati ya kitu ambacho kinalalamikiwa sana katika siku ya wananchi ni kwamba kuna vitu vingine vilifanyika pale uwanjani vilikuwa sio vya msingi. Yaani vilikuwa havina ulazima yoyote. Naona watu wanamlalamikia sana Haji Manara pale jukwani, kumuita Hamisa Mobeto, sijui kuvalishwa jezi pamoja na Aziz Ki.
Wewe usipate tabu, usipate tabu. Haji hajakwenda Yanga kwenda kuitengeneza Yanga. Haji amekwenda kujaribu kuangalia namna ambavyo yeye anaharibu vipi mambo ya nini? Ya Yanga.
Kisugu, unasema?
Na ndio maana kila jambo pale ilikuwa yeye anafanyaje? Analiharibu.
Kwa hiyo pale alikuwa anaharibu tu. Hamisa Mobeto weka jukwani. Afu Ally Kamwe kawe tupa nje huko. Kwa Hamisa Mobeto alikuwa na thamani kubwa kuliko Kamwe. Watu wanakuambia hivi.
Hivi leo kwenye umma kama ule unamwambia fulani njoo, bila wewe mimi sishuki.
Mimi sitoki hapa. Afu makamu wa rais GSM yuko jukwani pale.
Hivi ule anataka kujenga alikuwa anataka kuharibu. Alafu kibaya zaidi clip ninayo. Dada yetu maskini aliponyanyua ile nguo kuvaa paa, ngoma kasogea nikamwona jamaa kidogo ka.
Kachungulia kidogo. Afu ujue rais wa Yanga yupo jukwani hapo. GSM yupo jukwani anaangalia hapo.
Kwa hiyo kikubwa lazima niseme tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Muda umefika. Kesho siku Alhamisi saa 1 kwa Benjamin Mkapa, mimi nafikiri kitakwenda kitawaka.
Msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally anakuambia tarehe 3 ilikuwa tamasha kubwa kabisa la vilabu barani Afrika na dunia. Lakini tarehe 4 ilikuwa ni send off ya kutambulisha mtu na hawala yake.
Msemaji kasema mimi nipinge. Kama msemaji kasema mimi nipinge. Na siku zote akina Ahmad hawana sifa ya kudanganya. Msemaji wa kweli anaothamini waandishi. Tamasha limekwisha, kawaita waandishi. Kuna mtu mmoja tamasha limekwisha, akaangalia kushoto akamwona Matole anamkimbia, kulia akamkuta Bato anamkimbia, kimbia hapa akamkuta One Touch, akajificha kwenye gari ya Ubivani.
Akaona mimi nikiwapa interview wataniua hao.
Kwa sababu alikuwa anajua kilichofanyika, ujinga wa pale, asingeweza kujibu maswali. Kwa msemaji mizani amesema Ahmed Ally, mimi naamini yuko vizuri, yuko sawa sawa na alichozungumza cha kweli ambacho kila Mtanzania amefanyaje? Amekishuhudia. Leo kama unaandaa shughuli, mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa mzima unamsahau, maana yake shughuli haikuwa na mpangilio.
Yaani hajatajwa hata kutajwa hajatajwa.
Katibu mwenye mpira wake aliopewa dhamana na serikali, unakwenda unafanyaje? Unamsahau. Unapandisha pale wasemaji, Maulidi Kitenge ana ratiba yake.
Ma MC hivi ma MC walikuwa ngapi pale?
Maulidi Kitenge alikuwa na ratiba yake. Yule mwingine sijui chumvi, sijui limao, sijui yule pilipili hoho, sijui yule Zembwela, sijui naye alikuwa na ratiba yake.
Zembwela,
Ameingia ndugu yangu Mibuga naye na ratiba yake.
Dakota.
Kila mmoja akisimama pale na nini?
Kwa ma MC wanne walikuwepo kwenye sherehe moja.
Kikubwa tusiwaseme sana. Tuwaambie wanatakiwa wakae klabu kubwa kama yao, wakae kwa utaratibu ambao wa kuendesha haya matamasha. Wakishindwa sio mbaya, waje wajifunze.
So nakwambia kwamba Haji ndio mwalimu wa yote haya, kwa hiyo ndio mjifunze kwa Haji. Yaani Ahmed ajifunze kwa Haji.
Kwaita watu majukwani pale kuwavua nguo, sio?